Mtazamaji, leo nimepata nafasi ya kuzungumza na Sheikh Mwaipopo bwana. Hii ni baada ya vitu ambavyo tunaviona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii vinavyowahusu wanajamii. Mimi nikasema hebu tuzungumze na Sheikh Mwaipopo, pengine kuna baadhi ya vitu anaweza akatufungulia ama kutufunulia sisi tukapata kujua kwa undani zaidi, haswa ili swala la mtu kuolewa mke wa pili. Lakini pia kwenye hili swala la kuolewa mke wa pili unaweza kukuta mtu mke wa kwanza anaenda kumfanyia mwenzie uchawi. Niko naye hapa Sheikh Mwaipopo, tutapata nafasi ya kuzungumza naye vizuri, lakini pia kile ambacho unatamani kukifahamu, je, ukishafanyiwa uchawi ama sihiri unaweza ukafanya nini ili katika kujiweka sawa kabisa. Niko na Sheikh Mwaipopo, mimi naitwa Leni, niseme toka nami mwanzo mpaka mwisho. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam mama. Habari, nashukuru Mungu.
Uhali gani? Habari za siku nyingi.
Alhamdulillah.
Sawa sawa, mimi nataka tuanzie kuzungumzia kwanza hili swala la wake wenza. Hivi kuna ulazima kwa mwanaume kuwa na kipato kuongeza mke wa pili?
Kwanza Mungu ndani ya Qur'ani akusema oweni wake wanne mpaka muhitaji na kipato.
Naam.
Mwenyezi Mungu amesema tu oweni wanawake, basi oweni wanawake.
Mm.
Na kuoa ni agizo la Mungu, sio la kwangu wala mtu.
Okay.
Kwa hiyo wakina mama wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu wajue kuoa wake zaidi ya wawili ni agizo la Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Kwa maana Mwenyezi Mungu mwenyewe ameandika kwenye Qur'ani.
Qur'ani surati Nisai sura ya 4 Mungu ameeleza oweni wanawake wawili, watatu mpaka wanne.
Mm. Sawa. Na hajaanza na mmoja, kaanza wawili, kwa maana matakwa yanayohitajika hasa ni mtu yeyote akitaka kuoa awe wake wawili.
Yes. Ngoja nikwambie dada yangu.
Naam.
Unajua Mwenyezi Mungu ndio katuumba sisi wanaume, akaumba na wanawake.
Mhm.
Na Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba sisi akatuwekea vitu fulani alivyotaka yeye.
Mhm.
Nataka leo nikwambie ukweli na Watanzania wote na wajua walioko nje ya nchi.
Mm.
Wallahi hakuna mwanaume anayeridhika na mke mmoja.
Kwa nini?
Hakuna, ndio Mungu katuumba hivyo kwa na matamanio.
Ah.
Yaani ukiona mwanaume anaridhika na wewe anakudanganya, muongo. Wallahi anakuambia mimi ni wewe tu, muongo.
Mm.
Mawili, mzinifu anatoka nje ya ndoa au la hana nguvu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Hana nguvu. Au kinachomfanya awe mnyonge fedha.
Fedha hamna.
Hana ya kuongeza mke wa pili.
Sawa sawa.
Lakini mwanaume yoyote kama ana hela, kwa kweli swala la kuoa wake wawili, watatu, wanne haliepukiki.
Sawa.
Ni Mungu ndo kaliweka katika maumbile yetu.
Sawa sawa.
Na kibaiolojia anasema mwanamke anaheshimu tu mwanamume, ila mwanaume ndo anayependa. Mwanaume ndo anayependa hasa.
Mm. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo mwanaume anaruhusiwa kibaiolojia, kivyovyote, kidini kumiliki wake wanne.
Mm. Sawa sawa.
Ya.
Sawa sawa.
Ndio.
Mhm. Na natamani nifahamu hapo. Kwa maana kibiolojia inaruhusiwa, inasema mwanamume ndio anayependa, mwanamke hapendi, ni kumheshimu tu.
Ya.
Inakaaje hiyo? Sijaelewa hapo.
Ya ndivyo ilivyo. Mfano wewe na mumeo.
Ehe. Inshallah nikipata.
Ya inshallah Mungu atakupa.
Amin.
Mumeo atakupenda kweli kweli ukimheshimu.
Mhm. Okay.
Na ndio utasikia mimi bwana sitoki nje ya ndoa bwana, mke wangu ananiheshimu bwana.
Mm.
Mimi mke wangu mshenzi tu bwana, wala heshima hana. Ndio maana tafuta michepuko.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ni heshima ya mwanamke ndio inajenga mapenzi kwa mwanamume.
Sawa sawa.
Na sio kwamba mwanaume anapooa eti mke wake hana heshima.
Mm.
Wengine mke wake ana heshima vizuri tu. Lakini dini ndio imetaka tuoe, na Mtume kasema oweni mzaane, umma wangu uwe mwingi ili siku ya kiyama Mtume njifarishe.
Mm. Sawa sawa.
Na hata wasiokuwa Waislamu nukta hii inawashinda. Wamejitahidi kuibana lakini wana nyumba ndogo michepuko.
Wanazo.
Wanazo nyumba ndogo kibao, watoto wa zinaa chungu mzima.
Sawa sawa. Na,
Kwa hiyo kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne ni amri ya Mungu.
mm. Na sio amri zenu.
Sio amri ya shehe wala ya Abdallah wala ya mwalimu. Ni amri ya Mungu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya.
Nataka tuanzie hapa kwenye kitu ambacho mimi natamani ukizungumzie. Diamond kuna siku aliposti kwenye Insta story yake akasema kuoa mke mmoja sio, sijui alizungumzia kitu gani, ila alisema kama unaweza oa mke wake wawili, watatu au wanne. Wengi sana wakawa wanajaji kwa nini kaoa akazungumzia hili swala, anataka kuongeza mke wa pili ama kamuona Zuchu hafai. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema umezidi uhuni, una lolote, unashindwa kutulia na Zuchu na kati unasema ni mwanamke ambaye anakuheshimu na kila kitu, kwa nini unakuwa hivi? Huoni kama walikuwa wakimwataki kwa kimakosa yani?
Kwanza watu wajue Diamond ni Muislamu.
Naam.
Zuchu ni binti wa Kiislamu.
Mm. Na kalelewa kwenye maadili ya Kiislamu.
Hata ya dini kabisa Zanzibar.
Mm.
Na hata kama Diamond na Zuchu wanafanya madhambi, lakini madhambi yale wanayafanya wakiwa wao wamemwamini Mungu.
Mm.
Ni sehemu ya mtihani wa kibinadamu. Hakuna mkamilifu. Wao wana muziki wao na kuna wengine wanafanya hivi, wengine hivi.
Mm.
Swala la ndoa Diamond alilolisema yuko right.
Kabisa.
Watu wanamwataki tu bure kwa jaziba.
Kuoa mke wa pili, Diamond ni mtoto wa Kiislamu, lazima atangaze imani yake.
Sawa sawa.
Dini yangu imenitaka wake wawili, na kama nguvu anazo ni haki yake, aongeza mpaka wanne.
Sawa sawa. Aongeze mpaka wanne.
Pesa si anayo Diamond, aoe mpaka wanne.
Sawa sawa. Kwa za chini ambazo nimezipata, inasemekana Diamond ameongeza mke wa pili tayari.
Yuko sahihi, nampa hongera kijana. Kaonesha wanaume wake, yuko sahihi.
Lakini watu wanamsema.
Wanaomsema ni watu wa kudharauliwa, tuwazalau. Kwa sababu wao na Mungu nani zaidi? Wao na Mungu ni nani zaidi? Mungu zaidi.
Ni Mungu ni zaidi.
Kwa bwana Diamond, usikize maneno ya watu. Huo ni msimamo wa imani yako. Na mkeo wa kwanza Zuchu, nataka nimusie kidogo. Bado mtoto mdogo yule.
Okay. Na nilikuwa nataka ni useme pia hilo.
Ajue kwamba Mungu yuko na dini iko. Huo mziki unaimba ni kupass time tu. Mama yako ni mtoto wa Kiislamu, baba yako alikuwa ni mtu Muislamu, na wewe umezaliwa ndani ya kisiwa cha Waislamu, sio mjinga Zuchu.
Ndio Uislamu.
Kwa hiyo Diamond kuoa mke wa pili, la msingi wewe haki zako zote kama mwanamke uzipate basi.
Inatosha sana.
Inatosha.
Sawa sawa.
Sasa ukisema utaki ina maana unamgomea Mungu.
Hata akikuolea rafiki yako ama aliyekuwa rafiki yako.
Sawa tu. Kwani kuna shida? Ila ndugu yako ndo haitaki kidini. Kama vile wewe na mdogo wako dada yako, ni muoe mimi dada yako, nikuoe na wewe.
Ndugu yako haitaki.
Haifai.
Haifai.
Labda akifa ndo naweza nikakuposa.
Kwamba akifa yeye ndio unaweza ukapoza.
Baadhi ya masheikh wanasema hivyo. Sasa sijui kwa ni mambo ya fatwa, mambo makubwa hayo.
Okay.
Lakini kiukweli wake wawili ni dini.
Sawa sawa.
Zuchu anatakiwa atulie kama maji ya mtungini.
Lakini ikawa block watu wote kwenye familia.
Ngoja nikwambie dada yangu. Mwanamke yoyote, hata wake wa manabii hawakukubali nabii aongeze mke wa pili. Ili jambo watu walijua, usifikiri ni jambo la mchezo. Kwa Zuchu kucomplain ni sehemu ya utu wake, ubinadamu wake. Yaani hakuna mwana. Siku moja, hebu tuchukulie kisa cha Nabii Ibrahim. Mke wake wa kwanza si Sarai. Sarai alikuwa hazai. Akaambia ongeza mke. Tena akaambia muoe huyu mjakazi. Amuoe Hajira.
Kwa mjakazi.
Akamuoa. Alipopata mimba tu akaambia muondoe mjakazi hapa. Huyu mtu nilikuwa namtuma anapita kichoma, naye akawa anajibinua mbele ya mke mwenzie. Unajua nyinyi kina mama mna vituko.
Akawa anafanyia mfano jinsi anavyopita.
Mfano sasa akaumia, akaambia muondoe, ndo akampeleka kule Paran, Beersheba. Ukisoma katika Biblia ya Mwanzo 21 mstari wa 14 pale inaeleza. Acha hiyo, siku moja nilikuwa Mombasa, akaniambia jamaa yangu, bwana, mimi mke wangu alikufa. Huyu ni mke wa pili. Baada ya kufa nimemuoa. Siku moja wakawa wanapita karibu na makaburi. Wanapita kule Kisauni. Wakapita makaburini, akaliona kaburi la mke mwenzie, lakini hakujua. Akaambia, la maskini, alhamdulillah, watu wamelala humu. Angalia kama ile kaburi bado jipya zuri, la linatengenezwa kweli kaburi maskini. Mungu alaze pahala pema. Yule mume wake akamwambia, unajua aliyelala hapo? Ah, simjui, nitamjua mume wangu. Akaambia aliyelala hapo ni mke mwenzio. Kabla sijakuoa wewe, ndio nimekuoa wewe mke wangu, muombe dua.
Alikuwa yeye.
Akasema, ah, ndio maana kaburi lenyewe liko upande upande. Unaona? Hebu tuone ndio baba fulani bwana. Yaani wivu kamuingia mpaka kwenye maiti.
Okay. Na tayari alikuwa ameshatangulia mbele zake.
Na yule ameolewa kabla amekufa huyu mama ndio akamuoa. Kwa hiyo wanawake wote duniani hakuna mwanamke mwema kwenye ukeweza. Na ndio maana kipimo cha mwanaume mwenye uwezo, watu wanasema wallahi, kipimo cha mwanaume mwenye uwezo kwanza ni kuacha ndevu. Ndevu ni ujasiri. Ndio maana wale wapigania uhuru wote kina Samora Machel, yes, kuonesha ujasiri.
Walikuwa na ndevu. Okay.
La pili, kuweza kuoa wake wawili. Kuna watu Mungu akuomba na ndevu, siwezi kulaumu, ni Mungu ndiye kawaumba.
Okay.
Lakini kwenye wake wawili ukiwa mudu, hapo muonesha wanaume wako kwamba huyu mwanaume.
Sawa sawa.
Na hata kwa wanaume unaweza ukasema mimi mwanaume na wake wawili na wote na mudu. Hakuna hata mmoja anayeleta babaifu. Sio wa command, kwa maneno laini, maneno matamu yenye ladha. Sababu kuna wengine wanakataa kuolewa mke wa pili. Tumekuwa na hila sisi wanaume sasa. Nikioa mke wa pili, yule wa kwanza mbaya.
Anabaki kwa huyu wa pili.
Hata watoto wanaona hakika baba mtendee mama jambo zuri. La, watoto wanasema.
Wanajua kabisa.
Wanajua, ila kukukabili wanashindwa kwamba mzee bwana huyu mwache.
Huyu sio
Sio, lakini baba kamuingiza chaka mama. Wanajua. Sasa kwa kufanya hivyo si vizuri kiukweli, tuseme ukweli. Unapooa mke wake wawili, na wengine hata hawajui taratibu za kuishi na wake. Huyu anaweza kuwa mke mdogo, huyu mkubwa. Huyu mkubwa Ana watoto watatu au watano, mdogo ana mtoto mmoja. Asubuhi anaacha shilingi 10,000 na kwa 10,000 anakuambia mimi natenda haki. Natenda haki. Ni kweli unatenda haki, lakini hufanyi uadilifu.
Lakini huyu ana watoto watatu, huyu ana watatu, huyu ana mmoja.
Yes. Yaani kuna haki na uadilifu. Unachotenda ni haki, lakini sio uadilifu. Na Mungu anataka watu wanaofanya uadilifu.
Sawa sawa.
Ili ufanye uadilifu, huyu mwenye watoto watatu mwachie shilingi 30,000 au 20,000. Huyu mwenye mtoto mmoja mwachie 10,000.
Inatosha kabisa.
Inatosha.
Sawa sawa.
Aya, mwingine hata nguo. Huyu mmoja anaweza kumnunulia nguo ya shilingi 20,000, huyu mwingine ya 100,000. Haifai namna hiyo. Haifai.
Sio haki.
Hata watoto unawapenda watoto wa mke huyu, wa mke huyu unawachukia. Ni haramu, haifai. Wallahi ni dhuluma kubwa leo na watoto wako.
Fai.
Umewazaa mwenyewe, damu yako unaidhalilisha. Kwa Mungu utakwenda ukajibu. Kwa tatizo nalo linaleta mgogoro kubwa kwa wanawake. Kuingia kwenye ukewenza anashtuka, anamanika. Ni hicho.
Sawa sawa.
Tujitahidi sana kwa uadilifu sisi waoaji.
Sawa sawa.
Na nyinyi waolewaji mjitahidi sana kuwa wenye busara kidogo. Ina maumivu.
Sawa sawa.
Na kuhusiana na sihiri, uchawi, wanawake wanaonekana ndio wameupupia mno. Linapokuja swala la ukewenza, basi wanaonekana wamekithiri katika swala la sihiri, jambo ambalo hata ugangani kule ukiwapata waganga wanakwambia da, wateja wetu wakubwa ni wanawake.
Ni wanawake.
Na ukiuliza wanawake, mbona mnaletwa letwa sana huku ugangani, wanakwambia bwana, huku tunakuja kupata hitimisho la ndoa zetu. Je, uganga na wanawake ama uchawi na wanawake unakuwaje?
Usangoma.
Kuna kama kitu kinaingiliana hapo, uchawi na wanawake.
Yaani kama wana bondi hivi.
Yaani uchawi na wanawake kama una bondi fulani, haswa hao ambao wameolewa wakiwenza. Mi nakumbuka bibi yangu yuko Zanzibar, aliolewa mke wa pili. Yaani yeye alikuwa wa kwanza, alafu kuna wa pili akaja. Huyu wa pili alipokuja, yeye alikuwa yuko mjamzito. Alipojifungua mtoto wa mwisho ndo alikuwa kama amepata shida kwenye tumbo lake. Chochote anachokila, chochote anachokifanya hakikai mwilini. Yaani dakika mbili kinaenda kutoka, dakika mbili kinaenda kutoka. Ni muda anaoingiza ndio muda anaoenda kutoa.
Ngoja nikwambie dada, uchawi wa kimapenzi uko, lakini si jambo zuri. Mwanadamu anatakiwa akupende kwa dhati ya moyo wake. Kwa dhati ya moyo wake. Wanawake wengi sana wanahangaika kwenda kwa waganga wa kishirikina. Badala ya kumuomba Mwenyezi Mungu ubadilishe moyo wa mume wangu, atengeneze mapenzi ya dhati kwetu kama wake zake. Mtoto wa kike anaona haitoshi. Ni kweli dawa ipo.
Sawa.
Unaweza ukapewa dawa we na mkeo ukawa kama zuzu, ukamchukia mkeo mwingine wakati anatenda uadilifu mpaka watu wanashangaa, huyu vipi? Ama au vipi? Kumbe umeshalishwa vitu vibaya kabisa. Hata baba yako anakuambia kitu msikii, unalalama tu. Mama anakushauri kitu unalalama, unamsikiza mkeo kuliko hata baba yako, kuliko hata mama yako. Na vijana wengi wanafanyiwa hivyo. Na watu wengi wanafanyiwa hivyo. Kwa hiyo uchawi huo upo na madawa yapo.
Okay.
Lakini kwa Mungu si nzuri.
Sawa sawa. Tukizungumzia dawa hapo, pengine na wewe una dawa ambazo zinaweza zikaondoa sihiri mwilini kama hizi za shirki ya uchawi kwa mtu na mke mwenzie na nini?
Dada Nanisi, tunafanya hiyo kazi kuondoa sihiri.
Naam.
Unajua kazi ya Qur'ani, ndio maana siku nilikwambia dadangu, sio kuleta madhara. Mwenyezi Mungu anasema tukumleta Muhammad ila rehema kwa ulimwengu wote.
Sawa sawa.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kila ugonjwa una dawa, kasoro uzee na umauti. Hata ukimwi una dawa, unatibika.
Sawa sawa.
Kasoro tu visivyotibika ni uzee na umauti, havina tiba.
No more. Sawa sawa.
Sasa sisi tiba yetu dada, tunatumia mafuta
Okay.
na tunasomea watu Qur'ani hapa
Kwa ajili ya kuondoa sihiri.
wa kuondoa sihiri, na mtu anatumia mafuta. Hii ni zeti zaituni ambayo Mwenyezi Mungu kaitaja ndani ya Qur'an katika surati Nur, na kaitaja katika Qur'ani surati Tini, watini wa zaituni. Bahati nzuri hapa Tanzania, hata Kenya, hata Uganda, yanakuja mafuta mengi sana kutoka nje, yanaitwa olive oil.
Okay.
Tukisema olive ni mafuta, oil ni mafuta ya zaituni, lakini zaituni gani? Ni sawa hata tende. Nafikiri mtoto wa Kiislamu unajua. Ziko tende zinaitwa anjwan. Mtanisamee ulimi wangu kidogo, mimi ulizoea Mathayo, Luka, kwa hiyo sina lafdhi nzuri ya Kiarabu. Zinaitwa anjwan. Zile anjwan zinapatikana Madina tu. Ni tende high class tende. Ile anjwan ukipata bahati ukawa unakula kila siku asubuhi, wanasema 9 au 10, basi hakuna uchoyo utakao kuweza kukudhuru.
Sio kila tende, ni ile tu tende kubwa sana.
Okay.
Kilo yake moja karibu ni shilingi 80,000.
Kilo moja.
Yes.
Na haipatikani Tanzania, ni Madina peke yake.
Upati ni Madina tu, wanaokwenda haji ndio wanazileta.
Okay.
Kwa hapa shilingi 80,000.
Sasa.
Kuna asali. Asali iko ya Yemen, iko asali ya Tabora. Lakini asali ya Yemen nusu kilo, nusu lita ni shilingi 100,000. Mimi nilikuwa nayo wallahi, na hapa na Mungu ni shahidi.
Okay.
Inapatikana pale, sitaki kupata joto akasema nampigia debe.
Usimpigie debe kweli.
Ya.
Usimfanyie matangazo.
Ipo, mtu akitaka mimi nitampeleka kwa peke yake, anifuate nitampeleka. Kwa watu nataka waelewe. Tunaposema hii ni zeti zaituni, ni ile original kutoka Palestina.
Okay.
Ndio wanatumia watu wenye mashetani. Dada, nani nataka nikwambie leo, uchawi uko na watu wanalogwa. Na maisha yetu wote tunaharibiwa na uchawi. Lakini huo uchawi ili ujue unao lazima uwe na dalili.
Sawa sawa.
Mfano na wewe unaweza ukalogwa dada nani, Mungu akuepushe na uchawi. Ukajikuta wewe hata kuna hivyo Kiislamu unajitahidi kujistiri na nini na nini, lakini huolewi. Hata ufanye nini huolewi, wachungu wanakuja wanatoka. Ni wazi mtu kakufanyia uchawi. Dalili ya pili ni mtu kuwa anasikia moyo wake unapiga kwa kasi sana. Dalili ya tatu unakuwa unasikia vitu vinatembea mwilini kama siafu vile, kama wadudu chungu. Dalili ya tatu na nyingine ni miguu kuwa inakufa ganzi sana na mikono, na maumivu makali sana ya kichwa kisichopona hata ukitibiwa.
Kuna wengine wanapata ganzi mpaka kwenye kichwa.
Yes.
Sasa.
Huo ni uchawi mbaya sana.
Do.
Wakati huo unasikia moto sana mwilini kwako, moto mkali mno mno. Huo ni uchawi. Wakati mwingine kila unalofanya liendi, ukipata pesa ikai. Kugombana ndani ya familia, mke, watoto, baba, nani, wote kukimbizana.
Sasa.
Unafunga paka riziki ya mtoto wa kike kupata siku zake au kutokupata. Umeona? Huo ni uchawi. Kwa uchawi unaumiza. Sasa tukasema hivi, sisi tunapatikana Magomeni Kagera, hii chupa moja ni shilingi 20,000.
Sasa.
Lakini tatizo ni kwamba watu wengi wanashindwa kuelewa. Mtu anapiga siasa, nataka mafuta. Mimi siuzi mafuta. Na unaposema unataka mafuta, jieleze kwanza tatizo lako. Mfano kwa haraka haraka, juzi wamemleta mtoto hapa, baba yake yuko Uingereza.
Naam.
Nitakuonesha, nimerekodi, nitakuonesha kwenye nani yangu. Yule mtoto amepata matatizo akiwa na miaka 6, 5, 6, mpaka sasa miaka 12, hatembei, hasimami, wala hasemi, amekaa tu hivi.
Wala.
Walimleta hapa kama maiti.
Allahu Allahu
Yule mtoto ana jini maiti.
Allahu.
Sasa mtu kama yule utampa chupa moja itamsaidia?
Hapana.
Msaidie.
Haiwezi kumsaidia.
Anaweza akatumia chupa hizi hata 10. Kuna mtu paka atumie paka chupa 10 ndio mwili wake unakaa sawa.
Sasa.
Sasa watu wanafikiri hata hivi visomo, mama yangu. Usifikiri na mambo unasomewa eti utakurupuka tu usomee surati Yasini mara moja.
Ukae sawa. Sasa.
Uongo. Visomo ndio maana tunakwama sana wasomaji. Kwa sababu sanaa imekuwa nyingi kwamba kila anajua kusoma Qur'an atakusomea upone. Uongo. Visomo vya tiba ni taaluma maalum, la kwanza. La pili, lazima msomaji afanye maandalizi. Afunge hata siku 3 au siku 4 mfululizo.
Sasa.
Baada ya hapo sasa ndio aanze kumsomea huyu mgonjwa.
Ili akae sawa.
Yes.
Sasa.
Na visomo vinatofautiana. Kuna mtu unaweza kumsomea siku 21 mchaka mchaka na shetani, na anatumia haya mafuta.
Na bado asikae sawa.
Kwa hiyo shetani bana. Shetani kiumbe kibaya.
Kwa ina maana kwa mafuta hayo sio chupa moja ama mbili mtu anaweza kakaa sawa, inategemana na maradhi yako ambayo uko nayo.
Very good. Hata ugonjwa wa hospitali malaria. Wewe unaweza kuugua malaria ukatumia dawa tu tembe. Mimi naweza kuugua malaria nikatumia tembe, drip na sindano za masaa. Kwa lazima watu wajue ni shetani wa aina gani, uchawi wa aina gani, mwili wako umeathiriwa kwa kiwango gani. Sasa naam.
Hapo hapo mwalimu, kumekuwa na dhana kwamba mtabibu wa hospitali atakapotaka kujua tatizo, aidha kwa kumwambia au kwa kutaka kulidadisi kujua ili akupe tiba, inaonekana kama inatumika namna ya kujua.
Ndio.
Kuna ramli na vipimo. Hospitali wanatumia kupima damu, kupima nini, vinasaba vinavyotokana na expert ama mgonjwa yule pale. Kwa upande wa sihiri, watabibu ama waganga wanatumia manandhiri kujua namna gani ambavyo wanaweza kupata. Kuna kuchora chora katika ili mradi ni ramli. Sasa hapa ile ramli lengo ni kutaka kujua which is which na kutafuta way forward, unapataje tiba kwa wakati kutokana na tatizo lako.
Wanapiga ramli wanasema.
Je, hapa tunazungumzaje? Ramli katika kutafuta suluhu na tiba ni sawa?
Na nini hasa yeye huwa anakifanya kwa ajili ya kuangalia ama kufahamu huyu mgonjwa ana tatizo hili na naweza nikamtatulia kwa haya mafuta pengine na kisomo, ama afanye kisomo kwanza alafu mafuta yafuate atumie?
Kutatua kulingana na tatizo lenyewe.
Kiukweli ramli Mungu amekataza. Qur'an sura Maida sura ya 5 aya 90. Mungu amesema ni uchafu. Sasa haifai.
Hairuhusiwi kufanya. Okay.
Kwanza tabibu yoyote ukimweleza tu anajua. Tabibu yoyote ambaye sio msanii. Ukiniambia mimi lazima nikuhoji, ndio maana nawaambia wagonjwa wangu pigeni simu nikuulize unasumbuliwa na nini.
Sawa sawa.
Naweza kuwa nakutibu wewe kumbe tatizo liko kwa mumeo. Naweza kuwa namtibu mumeo kumbe tatizo liko kwako ndio linamwathiri. Hiyo ipo. Naweza kuwa nasema una jini mahaba kumbe una uchawi tu wa kawaida. Naweza nikasema una uchawi kumbe una jini subiani. Kwa unaponieleza zile dalili zote za mashetani na uchawi nimezisoma na zijua. Sasa hapo ndio nitakwambia tumia chupa 2, 3, 5 au toa sadaka, wape maskini. Nitakueleza taratibu zote. Ndio maana nikasema kuna baadhi ya watu ambao wako Tanzania, Dar es Salaam, waje Magomeni Kagera.
Okay.
Ukishuka pale petrol station ya Oilcom, nipigie simu yangu iko hapo kwenye simu yako. Namba yangu ya simu.
Au tupate utajie pia.
Namba yangu ni 0756 36 19 06.
Sawa sawa.
Hiyo ndio namba yangu ya simu. Watu wa nje mnaweza mkatumia hiyo kwa WhatsApp. Watu wa mikoani tunawatumia. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa tiba.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Si tuseme asante sana kwa siku ya leo. Tunashukuru tumepata nafasi ya kufahamu na tumepata nafasi ya kujua pia kwamba sio mafuta mamoja ama chupa moja ya mafuta inaweza ikaondoa siri kwa mtu yoyote yule.
Nakushukuru mama.
Kutokana na maradhi yako inatakiwa upige simu useme kwanza.
Naam, chupa moja inaweza kumtibu, lakini inategemea tatizo lake ni gani.
Upige simu kwanza.
Apige simu tumpe maelekezo.
Sawa sawa.
Yes, mimi nakushukuruni sana.
Asante sana.
Asante mama.